Siku ya leo pia Harmonize amedondosha ujumbe mrefu sana kuhusiana na Kajala. By the way, last time tuliongelea ujumbe ambao ule ni mkeka, sio ujumbe, mkeka.
Yeah.
Lakini leo pia amedondosha keka lingine ambalo
Hii sio keka ili tunaweza tukaliweka kwenye gazeti.
gazeti. Maana halina para, yani lime Okay, ngoja nikupe short story ambayo utakuwa ufahamu labda kitu gani kinaendelea sasa hivi kwa Harmonize pamoja na Kajala.
Yeah, of course. Ni lirefu sana. Yeah.
By the way, tunafahamu wameshaachana, lakini ups and down ni nyingi sana mjini.
Sure thing.
Sasa last week kama wiki mbili zilizopita Harmonize aliachia ngoma triple release.
Yeah.
Aliachia ngoma tatu na moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa imemgusa Kajala humo ndani ni Dear Ex ambayo aliimba mambo mengi kuhusiana na Kajala na akasema kwamba amemwachia gari aina ya Range Rover na amesamea, yani amempa.
Sure thing. Mm-hmm. Yeah.
Lakini pia amefanya mambo mengi kwenye ile ngoma, kama umesikiliza nadhani utakuwa umeelewa kitu ambacho nimezungumzia. Lakini pia siku ya jana Kajala alikuwa na press yake, alikuwa anapewa uambassador by the way.
Sure thing. Mm-hmm.
Lakini kama unavyofahamu waandishi wetu pia maswali ni mengi kuhusiana na Harmonize,
By the way, pia aliwa promise waandishi kwamba akasema nitaandika kila kitu.
ataongea mengi.
Yeah.
So jana alifunguka mambo mengi kuhusiana na Harmonize pia, na alijibu yale mambo ambayo yameandikwa kwenye ngoma by the way, na lile gazeti ambalo Harmonize liliandika mwanzo kwamba amemwachia nyumba, amemwachia duka, lakini pia amemsaidia baba yake alitakiwa kufungwa, I don't know.
Yeah. Amemsaidia babake.
Lakini haya ni mambo ambayo Kajala jana aliyafunguka pia na kusema kwamba baadhi alikubali kama kumsaidia mzazi wake, na nadhani kama ulikuwa kwenye mahusiano ilikuwa ni sawa kufanya hivyo.
Yeah. Yeah, of course, yeah.
Lakini pia alizungumzia suala la kuachiwa range, na Kajala alisema kwamba mbona kama range ni kitu, mimi nimeona kama ni kitu kikubwa.
Range. Yeah, Harmonize alisema kwamba ile range Kajala ameiuza. So Kajala akasema it's not true, ameiacha tu nyumbani kwa sababu anakuwa hayupo comfortable kutembea nayo.
No.
Kila sehemu imeandikwa Kajala, yes.
Inaonekana kama ile Harmonize alidhani kwamba imemshinda labda mafuta.
Sehemu nyingine hataki kufika afu aonekane kwamba yuko pale. Yeah.
So back to the point, siku ya leo Harmonize amedondosha umesema gazeti.
Yeah.
So tunaenda kulisoma hili gazeti kama lilivyoandikwa. By the way, Harmonize anakuwa ameandikaga errors kibao, kwa hiyo kinachosomwa ndo kilichoandikwa. Za kuisha tena.
Okay, sasa kupitia katika ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Harmonize by the way, huu ili gazeti amelishusha katika Insta story yake kule, ambapo alianza kwa kuandika, tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeheka zeheka, acha kubishana na watoto wa online kujitia moyo.
Yeah.
Usikute unajua pengine anaweza kukutana na bango la Take Me Back tena.
Oho.
Kinachomfanya asiolewe hatukijui, kazi kufatwafatwa na mabinti tu.
Kajala.
Ehe, sasa reality unajua wewe mmegandana gandana kwenye kitanda cha lodge guest za South Africa na za USD 40 kwa siku.
Leo hii.
Fyoko fyoko. Jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari, ungeuza nini ufate biashara ya vyupi huko South Africa? Eti chizi chizi ndio amekujengea fensi ya mama yako mzazi Kimara. Huko nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Gazeti kwa chizi getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata simu unaipostia kakununulia chizi. Unakumbuka SMS yako ya mwisho ulimtumia chizi huku ukilia, chizi anatunza vitu. Getini kwa mlinzi umekuja mara ngapi? Walinzi wakakutimua. Baada ya kufuatwa ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshirikisha chochote, so hawezi kuniuliza chochote, akakwambia uje mwenyewe. Na ticket aliyomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja ni kufurahishe. Nipo hapa, mimi ni mtoto kweli ujue.
Anamaanisha kwamba yani akiamua kusema anasema.
Yeah, unasema huyu ni mtoto huyu, so anakiri kwamba yeye ni mtoto kweli ujue.
Na by the way, hilo neno chizi limetoka Kajala kwenye reality show yake alimuita chizi.
Yeah, ile ambaye anafanya na mtoto wake by the way. Na lakini pia alisema chizi huyu kwamba amemtumia mama yake chizi, yani kwamba Kajala alimtumia mama yake Harmonize nauli aje kuzungumza na mtoto wake.
Tumalizie.
Okay, by the way pia Harmonize hakuishia hapo, alikuja akaendelea na gazeti lake. Akaandika, maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka wote, tunafanya hili na lile.
Namiliki magari zaidi ya 10, alafu mwenzangu huna hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi mwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Acha hili gari la ndoto yake nimfanyie kuwa mmiliki halali. Kosa unakuta mnapowekaga kadi za magari moja haipo, unaelewa limeenda wapi? Ngoja. Kosa unapokuta unapowekaga kadi za magari moja haipo, imeenda wapi? Nitatafuta, kiutu uzima najiongeza tu kuwa mwenzangu anajiandaa na maisha mengine. Kikubwa uhai kama pesa zinatafutwa. Kunakoelekea utanitoa roho. Huyu kama bado anahisi sija move on, hii tatizo lako la uzee pia.
Move on.
Sikukugombeza, sikukutukana, sikukudharau, na ndio maana umekuwa ukisema mkinizoea tu unanidharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijawahi na sijui ameloa girl lol. Nadhani level ya mwanamke wangu unaijua. Hamfikii hata robo, mwizi mtu mzima. Sijui unanielewa? So hivyo ndo Harmonize alimaliza kwa kuandika hizo paragraph mbili alizokuwa akiongea kuhusiana na issue yake nzima kati ya yeye na Kajala. I think this is the little bit, yani alichokiandika Harmonize nahisi ni kidogo, and then kuna mengine makubwa zaidi.
Yeah.
Lakini kitu kikubwa ambacho CK nimekinote wakati nasoma hii paragraph wakati wa pili sasa hivi nilivyorudia hapa on air, Harmonize kuna namna amemuita Kajala ni mwizi. Sio, unanielewa? Kwamba anasema sehemu ambayo anaikaga kadi za gari inajulikana. So siku unakuja then unakuta kadi moja ya gari haipo. So mimi kama mtu mzima nikawa nimejiongeza ya.
Umesoma yani kwamba kumbe mwenzangu anajiandaa maisha mengine baadaye.
Yeah, kwa sababu hapa mwishoni pia ukisoma vizuri alichokimalizia kuandika Harmonize, aliandika kwamba mwizi mtu mzima. Sio, unanielewa? So it is what it is. Hiko ndicho alichokiandika Harmonize. By the way, CK, what's your comments about that?
Amenifurahisha alivyosema tafuta wazee wenzako.
Was it?
By the way, hapo nataka ni I wanna back to the song.
Hata mganga wa kienyeji.
Kuna nyimbo aliandika, alisema umri nao ni namba 2 kinachofanya leo amekuwa mzee.
Okay. Leo amekuwa mzee by the way.
Okay. Mimi kwa upande wangu sasa nirudi, sio itakuwa ni kutetea ama kufikisha taarifa tu.
Okay.
Siku ya jana Kajala by the way alikubali mambo mengi ambayo aliulizwa, kwa mfano kumhudumia mzee wake ambaye Harmonize anasema alikuwa anamhudumia.
Yeah.
Hilo tumeliweka kwenye upande wa kwamba walikuwa kwenye mahusiano, kwa hiyo inaweza kawa ni kitu cha kawaida, si ndio?
Yeah, which is yeah.
Lakini kwenye upande wa kusema kwamba atafute mzee mwenzake sasa hivi, tunafahamu Harmonize the way alistruggle kumrudisha Kajala. By the way alikuwa akiandika mambo mengi, mabango, lakini this time around
Yeah. Mabango, Range 1, Kajala 1, Kajala 2.
amesema kwamba asitegemee kuona bango hata la take me back.
Again.
So inaonekana ni mtu ambaye kama amemshusha sana. Unajua kuna ile ulikuwa unampenda mtu alafu kakutoka kabisa, yani alafu unaamua sasa kumchafua, ina maana ni kaamua kumchafua moja kwa moja. Kwa upande wangu naona hivyo, na labda hataki tena kumuona Kajala akitembelea ile line ya Harmonize.
Ile
Maana kwa kuongea haya sidhani pia kama utakuwa na story nyingine ambazo zina match baadaye kwa Harmonize na Kajala.
Okay.
Yeah.
But for my side, by the way, sijui Kajala huko alipo ana hali gani juu kwa haya mambo of course ambayo tumeona sasa hivi yakiendelea, kwa sababu lakini pia sioni kama kuna kitu ambacho kinamshake Kajala, kwa sababu Kajala as far as I grow up mpaka sasa hivi amekutana na mikiki mingi sana.
Yeah.
Sidhani kama kuna mkiki mkubwa ambaye alishawahi kukutana nayo kama wa Prefunk Majani. Sio, unaelewa?
Yeah, sure.
So kipindi hicho. So until right now hii ya Harmonize naona ni vitu vidogo. Lakini pia kwa upande wa Harmonize sijawahi kuona anaachana na ex wake vizuri. Sijawahi kuona ex wake ambaye kidogo naweza nikasema ameachana naye vizuri ni Brianna. Na Brianna I think kwa sababu sio Mtanzania, so pengine Kiswahili hajui. Angekuwa anajua Kiswahili angejibu. Kwa sababu Sara, as we see, Sara alikuwepo, alikaa Bongo kwa muda mrefu, Kiswahili yes.
Akaadapt.
Na by the way alivyokuja akaachana tulimuona Sara.
Lakini pia nikikumbusha back in the days wakati Kajala, I mean, wakati Harmonize anatoka kabisa ile for the first time na mtu tunamgundua kwamba ana date na nani.
Yeah.
Alidate na Jacqueline Wolper.
Yeah.
Lakini tunakumbuka zile drama baada ya kuachana na Jacqueline Wolper. Alikuwa akisimama kwenye mastage anamzungumzia nini.
Okay, twende in short form, unamdescribe vipi Harmonize kwenye masuala ya mapenzi?
So nothing to surprise. Amefeli, amefeli, amefeli big time, amefeli. Yani I think hata watu wake wa karibu wangejaribu pia kuzungumza naye, kwa sababu hivi vitendo ambavyo amevifanya, mimi naweza kusema si vya kiungwana.
Na nakukumbusha pia before kuandika hii.
Kwa sababu kwa upande wangu, mfano, kwa upande wangu mimi of course ni moja kati ya mtu ambaye nilikuwepo jana wakati Kajala anajibu pale kwenye yale maswali kwenye ile press conference.
Yeah.
Sikuona chochote kibaya Kajala alichokizungumza, japokuwa alikuwa anajibu very shortcut. Na kwa watu ambao wanaweza wakasema mbona Kajala sio hajajieleza sio nini, kwa watu ambao wanamjua Kajala, Kajala sio mwongeaji sana, sio Mswahili yule mtu wa no, kwa sababu hata hichi alichokizungumza Harmonize, Kajala sio bure akaja kapcheka tu kwenye status.
Yeah.
That's it.
Okay. That's great. Nataka nikukumbushe pia kabla ya kuandika, Harmonize alisema kwamba nataka nilewe. Alafu akakaa kama lisaa akaja kusema nimeanza kulewa.
Sasa hapo kwenye kulewa. Sasa kwenye kulewa nikikumbuka pia yule wa ameloa na alisemaga ipo siku nitalewa nitazungumza ukweli.
Yeah.
What's the difference between breakup and pombe?
Mambo ni mengi. Asi mengine unakuwa umeyaweka hapa. Kwa siku unatafuta siku ya kuyatoa. By the way, kwa upande wangu tumalizie kwa sababu tumeongea sana.
Okay.
Nahisi kama Harmonize anatakiwa kusimama zaidi kwenye muziki wake, kwa sababu akiendeleza hii,
Pengine that's the way anaona, that's the way ya jinsi ambavyo yeye anahisi anaweza akapush muziki wake.
kwa upande wangu nahisi sio, kwa sababu kuna baadhi ya fans ambao ni wanamkubali Kajala by the way.
Yeah.
Sidhani kama wataendelea kuwa wanamuadmire Harmonize.
Yeah.